Unampenda?
Wapi, mi napenda game yake peke yake.
So huku for sex.
By the way, game yako ni fiti, lakini shida ni hutoboki, hutoboki.
Ambayo unajipenda.
Me, I want money. Someone to pay my bills.
Sasa watu wengine kazi yao ni gani? Au wenye kami iko all over huko.
Hana watu wako na do.
Excuse ni mzito ni aje? Dakika moja tu. Kuulize hata si kitu mbaya. Oh. Naje mami? Hata tulikuwa tunapiga ka interview fulani ya haraka haraka. Sasa nilitaka mkiwa wote wawili ndio at least mchangie nisikize opinion zenu from here na there.
Interview ya nini exact?
Ni interview tu za current situation kwa nchi. Sisi ni content creators na channel inaitwa Comrades Flavour.
Na unaitwa?
Comrades Flavour. So we ask on current issues. Unaona vitu zina happen kama saa hizi story ya hii maandamano. It's a youth channel based on youth, but napendanga kupick opinion ya both sides mkiwa
Tufanye aje? Kuna msaa still pale. So chukua namba yangu na in like an hour's time kata kwa round.
ama hata mtakuja kupitia hivi.
Eh, tutapitia tu hapa juu, tutaishi tu hapa juu.
Sa nitakuwa tu hapa.
Si nitapata tu hapa hivi.
Haya, Comrades.
Unaitwa aje? Poa poa.
Haya. Hapo noma ndugu yangu, acha nijaribu. Kuna tu another one. Yes. Watu wananitexting hapa ati oh this chick needs a mature man like me. Watu wanajipigia debe hadi kwa inbox yangu jameni. I don't share numbers guys. Just for the sake of watu wamenikataa vibaya. Nikisema wasichana siku hizi sasa acha tuone next. Saseni. Niaje. Sasa mami. Pole sana kwa kuwasumbua. Mnaendaje kwanza?
Ndio hivi.
Hata mimi sina na tunaweza tembea hivi. Sisi ni content creators. Hata vile umeona wale watu unaona wako mbele, tulikuwa tunafanya some ni challenge, ni street challenge tu, tunauliza maswali, labda nyinyi wageni hapa ama nyinyi wenyeji. Ni nzuri tu kupick opinion zenu. Kama leo ni siku ya maandamano, nawauliza labda mlienda maandamano, labda mkuenda, kama mkuenda, mbona mkuenda?
Mhm.
Na kama the youth, what do you say about the economy?
Mhm.
What is your opinion saizi? What can you tell the government? Ama what is the best way of doing things?
Mhm.
Hizo ndo maswali tu tunaona. Tunaweza kuja hivi kwa shade. Naona hapa jua. Ama nyie hamfeel jua?
Sawa. Unajua yenyewe.
Eh? So hata si ati it's something bad.
Mhm.
Content yetu mimi kwa jina naitwa Big Man Steve ama Comrades Flavour.
Mhm. Mhm.
Mkifika hapo kwenye YouTube na si stories tu za youth, anything to do with youth tunauliza kama mko sawa, iko sawa, kama mko sawa, mko na haraka sana.
Mhm. Mhm.
Nyinyi mnakaa mna haraka, hata mkinidanganya mkae mko na haraka, inakaa mna stroll tu,
Tuko na haraka sana.
si sana, si ndio? Hata napenda honesty yako mzito. Tunaweza hata kuja tusimame hapa tuseme one two.
Mm.
Sasa ni si mnaweza tujoin hizi interviews tuulize opinion za 1 2 3,
Poa. Labda siku ingine.
ama hampendi interviews?
Ah, tunapenda but si leo.
Si leo.
Eh.
Ah, ni sawa. Mnaweza simama hapa. Okay, huyo ni director wangu huku ana shoot.
Mhm.
It's something recorded, si ati ni kitu mbaya, ni nzuri niwaambie. Ndio sitaki kuwadanganya ama niwaambie vitu za uongo zenye hazifai.
Mhm.
Vile nimewambia mimi ni Big Man Steve ama Comrades Flavour.
Mm.
Labda nyinyi mfanye introduction na nyinyi wapole, mnaongeanga kweli ama mko njaa? Unajua njaa pia can be a factor.
Yeah, one of the factors actually.
It is past lunch.
Mm.
Lazima mtu akuwe.
Tulikuwa tunaenda kutafuta ka late lunch, alafu niende hivyo.
Uje kama mimi na food. Mbona unaweka mami njaa ndugu yangu? Unataka kusema mlikuwa mna watch tu video mafilamu filamu matelemundo kwa nyumba mkumbuki lunch.
No, no, no.
Labda mnaweza jiintroduce by the way.
Oh, sawa, mi naitwa Connie. I'm 20 years old. Yeah. Kuna anything?
Kuna.
Yes, sijasema maybe.
Oh, huyu.
Mimi naitwa Njugush. I'm 25 years old.
Hey, Njugush na Koni.
Mhm.
Na umwache hata mkono ni jameni. Hii mapenzi ni tight aje.
Sini.
Hey.
Tangu.
Mapenzi inawapelekaje? Koni.
So far, iko so good. Yeah, I really actually appreciate so much. Yeah, it's among the best things in my life.
Hey, Koni, what does Njugush gives you that make it the best thing in your life?
That thing, like the thing that makes me love him. Ni Okay, the things.
Ama the things. Exactly.
Ni msee caring, ni msee loving pia. Na the best of all, ako blessed ile side ingine.
Side gani? Mimi siwezi jua.
That side ya mechi.
Inaitwa parental guidance. Nishaogo Mr. Njugush.
Hey,
Una CV rambirambi hapa vibaya sana. What do you love about your girl sana?
this girl, I love her.
Aha.
Juu ni beautiful.
Aha.
Okay, ako na height yenye napenda. Ni caring. Napenda kila kitu chake.
Hii inakaa hata hamjafikisha one week. Nyinyi kama mlikutana hapa chini jioni tu juzi.
Wapi? Not really.
Eh?
Actually relationship yetu imechukua sai 2 years.
2 years.
2 years.
Yeah.
Hamjachoka?
Bado.
Pamoja bro, hujachoka huko umechoka.
Zi,
Watu wengi husema tu unaacha tu nakupatia hata demu mwingine kama umechoka. Si ati nampatia lakini
sitaki mwingine. Huyu ako fiti tu na mimi.
Ako fine na wewe?
Kabisa.
What is your future with her?
Nataka after hiyo ya tatu, mwaka ya tatu, at least tuweze kumake family with her.
Saizi akaamuka akwambie, "Babe, I'm pregnant." Utamurife ama utabaki? Na usinidanganye, sema tu kweli.
Asi,
Unaona akibaki kweli?
Ongea.
okay.
Babe, ongea.
Ushaimuuliza hiyo swali? Ushai hata mprank?
Eh, of course.
Alibehave aje?
Alisema tu it's fine. You can keep the pregnancy, it's our baby. Hivyo.
Assuming ukeep basi. Can you manage? Tuongee tu maturely as couple ile ya ukweli. Saizi ukapata ball, can you manage to take care of yourself, your hubby and your kid?
Personally, I'll actually try my best.
But do you think you can?
Not guaranteed.
Mkubwa.
Yeah.
Saizi akapata ball. Are you sure you can keep her, keep yourself and the baby?
Yeah.
Umejiamini?
Sana.
Kimfuko na hii economy na hizi shida zote unaweza?
Hata kama mfuko si uko fiti, hata kaa najiamini tu mimi mwenyewe.
Unajiamini kivyako?
Najiamini mimi mwenyewe, nitaweza kumhandle na hiyo economy.
Kwa hizi 2 years zote breakups zimekuwa kama ngapi, mami?
Tumekuwa na so many breakups, but breakups zenye after 3 hours tumerudiana.
Si hizi za one week, 2 weeks.
Three, kila sana by the way. Unakumbuka ile breakup ilikuwa ya 3 days, hiyo ndio ilikuwa the longest, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Nani alisimp back?
Yeah. Si ni wewe unakumbuka?
Mimi.
Mm.
Nani alicheat hiyo siku ndio break up?
Actually haikuwa cheat code, ilikuwa story na insecurities tu. Alikuwa insecure juu
Thank you. Umeleta topic tamu hata sitaki clarify. Mkisema insecurities, how faithful are you to your partner?
Okay, mimi niko faithful somehow. Naweza
Somehow. Kumaanisha uko faithful.
niko faithful
Uko sure uko faithful 100%?
kabisa.
Hujai mcheza na demu yote?
Sijawahi.
Hata mmoja?
Hadi mmoja hakuna.
Mami, how faithful are you?
In a scale of 1 to 10 ama in percentage form
Ama tufanye hivi. Scale of 1 to 10 ama percentage either ama both.
10 over 10, si ndio?
Tuseme.
10.
Nikiconfirm hata kwa simu ni kitu mko sure 10 over 10.
Mm.
Uko sure?
Mm.
You breathe in. Out. Unione yake. Leteni simu kama mko sure. 12,000 offer ni haraka haraka. Niwapatie lunch, transport, fare and accommodation. Mimi nishamaliza. Kesi kwenu.
Simu?
Eh.
Kwani simu ni necessary?
Si hapo ndio kuna faithfulness. Hapo ndio inakuanga. Kwanza nimeambiwa siku hizi wasichana hamtulii bana. Hamtulii kwenye ndoa. Mkuu, leteni simu.
Ai. Mi naona simu ni unnecessary. Si
Kwani utakuwaje faithful na mdomo? Mkuu, leta simu.
Pia yeye anajua niko faithful somehow.
Leta simu basi.
Naona lazima uone simu.
Eh.
sasa hata haina nini?
Leteni simu, leteni.
Haina moto.
Motogono. Ama nyi wote mnachezeana niwasaidie.
Yani,
Hapana.
Labda ni open relationship, mimi nitawaelewa tu. Leta simu. Weke password.
acha nikutolee password.
Usieme bro.
Umemsave aje?
Love.
Lombo Tom. Hizi jina za wanaume wote unawajua. Unajua Roni?
Mimi simjui.
Brian?
Simjui.
Hao ni kina nani?
Si ni mabeshte tu.
Paul? Abeshte.
Ni friend. Eh.
Moses?
Sijui.
Friend. Tena bibi yako kona such friends. Clinton? Friend. Acha nikujazie hizo maanswers.
Ni beshte, eh.
Hezron? Friend.
No, that's my cousin. Now that's my cousin.
Sasa friends wametosha, ni kazi na wamebaki. Morris?
Morris.
Friend.
No, Morris is my baby brother.
Haya, acha tuangalie WhatsApp, tuangalie Lombo Tov love. Messages. Mbona skip message? Hapa ndio kuna udaku. Unajua Morris brother yake?
No.
Kwani mnaoana aje? Hapa Nairobi yani mnakaa tu hamjuani. Hajui aje brother yako? Hujamuintroduce anywhere? Umemficha.
Atawajua tu with time.
Kuna Juma. Juma alisema, aliambia Juma niko kwa mlango bado. Hadi akauliza utanikujia, akasema niko kwa mlango bado. Juma, unajua Juma?
Simjui.
Juma ni nani?
A friend.
Ulikuwa unaenda kufanya nini yenye unakujiwa kwa mlango?
Actually, Juma ni beshte yangu, like tulisoma naye the same primary na amekuwa friend ever since tangu primary.
Na hii mlango, hii mlango ndio mimi niko interested. Nini ulikuwa kwa mlango ukujiwe?
Nini ya? As I had gone to pick some stuffs.
Haya. Friends unao wengi ukemkem. Ukitafuta the word love, kuna Dante Love. Wewe ni Dante?
No.
Thanks for the 2K, 100% amesave love. Sijui alimwomba 2K. Dante Love ni nani?
Ni beshte yangu tu.
Hiyo ni one kwa love. Acha nikwambie kuna Dante Love. Mbona umemsave Dante Love? Na nilikupatia 2K.
Si nilikuwa nimemuomba, I had some emergency na nilikuwa nahitaji aniokolee.
Kuna Omondi, welcome my love. Omondi ni nani?
Omondi pia ni beshte yangu mwingine hapo hivyo.
Kuna Brian, I really love you so much. Hey. Bro, hata love yako sioni. Mnachatingi WhatsApp kwanza?
Tunachatingi.
Mnachat wapi? You love yako hakuna hapo. Love iko hapa kwako hakuna chat. Chat yako na Yesu ndio hii. Si clear kabisa.
Maybe amekuwa ameketi akidelete.
Hao ni kina nani mami?
See, as I said earlier, those are my friends.
Ukitafuta kam wako ba. Oi. Mna date ama ni mtu tu uliita sleepover bro? Hey.
Ah, tumekuwa tukidate for a while.
Na namwambia I wanted you to come inside badly. Hiyo ni kam ya kwanza kwa Dante Love. I wanted you to come inside badly. Come number one. Omondi bado kwa love. I hope I didn't come inside. Sasa naangalia nini? These are friends. Ama wewe tu demu unatembea nao ni demu wake. Hii hata hakuna kitu. Sasa angalia hizo love, hata nimechoka tu kuziangalia. Mami.
Hmm?
Ni huu ni your main ama
Ni watu wagani babe?
Ati?
ni nyinyi mna smash tu.
Hawa watu ni wagani?
Hata nilisikia vile mna describeana tu.
Sijui.
Sasa mbona wajue at first? Kwani lazima wajue?
Mna date ile date serious ama ni?
Lazima niwajue.
Hmm? Ni boyfriend wako main ama nini?
Ati? Actually, can I narrate my story?
Narrate.
Huyu msee tukipatana 2 years ago, tulipatana in fact ilikuwa bash.
Aha.
So tulikuwa tumeenda bashing and after kupatana na yeye tuka exchange numbers nini tangu hapo bla bla bla. Na hiyo time akaniuliza kama niko na boyfriend. Do you remember nikikwambia niko na boyfriend? Na pia akaniambia ako na girlfriend lakini haizi mind nikiwa wake. Akaniambia he'll dump his girlfriend just because of me. Sasa after hapo hivyo ndo nikakwambia no, actually that won't work out. Ukasema tukue FWB.
FWB ni gani?
Eh, friends with benefits. Okay, I actually love your game. You are very nice, but personally, I don't think tunaweza pelekana hivyo. Your game is nice, but you don't give me money. You don't pay my rent. You don't buy my shopping.
Mnaishi pamoja?
No, tunaishi separately. Hata sasa ndo nimetoka kwake, nilikuwa naenda tukule lunch then niende kwangu.
So nyinyi ni wa kudishiana tu, hakuna kitu mnafanya na maana.
Eh, hivyo ndo tulikuwa tumeagree at first, but sasa aha, hivyo.
Mkubwa. Huyu ni demu wako kweli ama ni wewe ndio uliamua tu mkue hivyo?
Ni demu yangu.
Unajua mimi siwezi mlaumu kama uliagree.
Ni demu yangu huyu.
Ulimpata ukiwa na demu?
Okay, nilikuwa na demu hiyo time. But sikumdump.
Ukamdump.
Nilimwambia for a while, nitarudi nimdump to push the
So ukachukua huyu.
So nikachukua huyu.
Eh, kwanza unakumbuka ulicheat on your girlfriend
Because of you.
because of me. So that means bado pia wewe ni liar cheater, hmm? Ama liar, any can do.
No, si nilidump ule.
But that time you still cheated on her with me.
Kuhave.
Kwa mnakwanga tuna plans together pa kazi yenu tu ni kuonana?
Actually watu tunaonana.
Have you ever sat down at maybe mko na plan ya marriage ama ni
I've never thought of that personally.
Boycha. Sasa mbona niangalie simu? Nyinyi si lovers. Huwa naangalianga simu za lovers sana sana. Mbona niangalie yake?
Ah, mbona sasa uangalie? Unajua ni liar, cheater mkubwa. Hakuna kitu unanipea isipokuwa.
Evidence gani uko nayo yeye ni cheater?
Yaani baby
Kuna time alikuwa na kuna dem anaitwa Cynthia, alikuja akacause commotion juu yako.
Mm.
Akakuja akasimp back, akaniambia oh, sijui achana na Cynthia, Cynthia huwa ananitaka, bla bla bla. So unaona? So that was number one and ikakuja reality ikakuwa ulikuwa na date Cynthia. Sasa after nilijua ndo ukasema unaenda kumdump. Unakumbuka hadi ukisimp inbox yangu? You really simped that day. Yeah, that's I think ilikuwa November last year 2022.
Yeah.
That's one good reason I can really rely on. I can count on it.
Na huu unampenda.
Wapi, mi napenda game yake peke yake.
So huku huku for sex.
By the way, game yako ni fiti, lakini shida ni hutoboki, hutoboki.
Ambayo unanipenda.
Me I want money. Someone to pay my bills.
Sasa watu wengine kazi yao ni gani? Au wenye kami iko all over huko.
Hana watu wako na do.
Uogopi atugonjwa ama nini?
Si ni kukuwa too careful with them actually.
Vile wanakaa inside hivi unakuwa careful aje?
Ah, si tunafanya test before we have sex.
Eh, endeni tu lunch. Mm. Shikie simu.
Nipe simu yangu. Mi sitaki kushika hiyo simu yake.
Sawa.
Ama pia wewe unataka namba?
Mm.
Unadai kumpea namba mbele yangu?
Ehe. Kwani wewe kuna kitu ulikuwa unanisaidia?
Amuendi lunch.
Wewe kwenda huko hivyo. Enda utafute pesa.
Sawa. Nenda zako.
Na mko weird. Eh. I used to be. Huko watu ni washirati tu, nikatie simu.